Upande wetu, lakini hatuna budi kuyapokea na kuangalia mechi inayofuata. Hii tayari imeshamalizika.
Ni rasmi sasa, alama 6 mmepitwa na yule ambaye mnashindania ubingwa. Matumaini bado yapo kwa wanasimba kwa mabingwa?
Simu yako ishushe, nitaimeza. Eka chini kidogo. Swali lilikuwa nasema
Ni rasmi sasa, alama 6 mmepitwa na mtani wenu Yanga Sports Club ambaye mnakimbizia ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu huu. Matumaini kwa wanasimba bado yapo ya ubingwa?
Matumaini yapo ukilinganisha na idadi ya michezo ambayo imesalia. Tumesalia na michezo 10. Huu ni mchezo wetu wa 20, bado michezo 10 kukamilisha michezo 30. Kwa hiyo ukitazama idadi ya michezo unaweza kujipa matumaini ya kwamba matumaini ya kuendelea kupigania ubingwa upo. Na kinachoweza pengine kukatisha tamaa mashabiki wa Simba ni kwamba kiwango cha timu yao pengine inaweza ikawa hakiwaridhishi. Kwa hiyo mtu anaweza akiangalia mechi bado ziko nyingi, lakini akiangalia performance anaona kama hakuna kitakachobadilika. Lakini kiutawala tunasema ya kwamba bado tuna nafasi ya kuendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunanufaika na mechi zote 10 ambazo zimesalia. Na lakini lazima tufanyie marekebisho makosa ambayo tumeyafanya katika mechi tatu hizi ambazo tumepoteza mechi mbili, tumepata sare mechi moja. Lazima tufanye mabadiliko makubwa ndani ya kikosi wakati huu mechi ya ligi inaendelea, kwa maana ya wachezaji kuongeza ari zaidi ya kupambana, kuongeza umakini zaidi, kupunguza makosa ili tuweze kufanya vizuri katika michezo 10 ambayo imebakia.
Semaji, mwalimu amesalia kwenye benchi kwa takribani dakika 10 baada ya mchezo kumalizika akitafakari mambo yalivyo. Ni pengine ni kipi ambacho hamkielewi akizungumza wakati ambapo anatafuta matokeo?
Mwalimu alikaa dakika 10 baada ya mechi kuisha. Basi ungemuuliza mwalimu.
Ahmed, jana wakati unazungumza na wanasimba pale sokoni, moja ya kauli yako mwanzoni kabisa ulisema Ihefu ina mafungamano makubwa. Kwa matokeo haya, hayo mafungamano ambayo ulikuwa unayazungumza ya Ihefu yameonekana?
Mechi ya leo kama ni kujilaumu, tunapaswa kujilaumu wenyewe Simba Sports Club. Ulikuwa ni mchezo ambao uko mikononi mwetu. Pamoja na ubora waliokuwa nao Ihefu, lakini tuliweza kuwadhibiti hasa kipindi cha kwanza. Na aina ya Ihefu ya kucheza mpira ni moja, wanapiga mipira mirefu, mshambuliaji anakimbia. Na hata goli ambao tumefungwa ni la aina hiyo hiyo. Kwa hiyo kama tungekuwa smart enough, maana yake ni kwamba wachezaji wetu wangeweza kujua tunacheza na mpinzani wa aina gani. Anapiga long balls, anakimbia mshambuliaji, anakwenda kufunga ama kutoa assist. Kwa hiyo tungeweza kumdhibiti yule mshambuliaji wa mwisho asiweze kunufaika na hiyo mipira. Lakini vile vile tukaweza kutengeneza nafasi nyingi sana. Yaani dakika 15 za kwanza pengine tungekuwa hata na magoli mawili, magoli matatu, ambapo tuna hakika tungeongoza kwa idadi hiyo ya magoli, Ihefu asingeweza kurudisha. Lakini tumeupoteza mchezo ambao ulikuwa mikononi mwetu wenyewe. Ubora wetu umeonekana katika mchezo leo, tumedominate mchezo na tumetengeneza nafasi nyingi, lakini shida ambayo inaendelea kututafuna ni ile ile ya kushindwa kutumia nafasi ambazo tunazitengeneza. Ndio maana nasema ya kwamba nafasi bado ipo ya kupigania ubingwa kama tutaweza kurekebisha makosa yetu wenyewe ndani ya dakika 90. Yaani tukienda katika mchezo unaofuata, wachezaji wakatumia nafasi ipasavyo, kila nafasi wakaweza kuitumia na kupata bao, basi uhakika wa kupata ushindi katika mechi 10 upo.
Kwa michezo 20 sasa, alama 46. Hii inaonyesha ishara gani kwa wanasimba?
Swali nasema
Michezo 20, alama 46. Hii inaonyesha ishara gani kwenu wanasimba?
sio ishara nzuri sana, kwa sababu ukiangalia mwaka huu nadhani ndio msimu ambao tumepata sare nyingi sana pengine kuliko msimu uliopita. Ni ishara mbaya, tulipaswa kuwa na alama nyingi zaidi pengine kulingana na ukubwa wetu, lakini mambo yamekuwa tofauti msimu huu. Tumekuwa tukifanya makosa mengi ambayo yanatugharimu na hatimaye tumefika hapa tulipo. Kwa hiyo mpira wa miguu ni mchezo endelevu, yaani unakosea leo unarekebisha kesho, unakosea kesho unarekebisha kesho kutwa. Kama hautorekebisha msimu huu huo, basi msimu unaokuja unabadilisha kwa ajili ya kuboresha zaidi.
Ulioita wana Simba.
Ngoja na watu wa Singida waulize.
Okay. Ah, sawa, uliza.
Yani unauliza peke yako mtu wa Dar es Salaam.
Semaji.
Amekaa kimya, alikuwa kimya.
Leta swali baba.
Semaji, bila shaka kwa matokeo haya unaweza ukaambia kwamba wale wanaofuata kucheza na Simba wasiwachukulie poa.
Kila mechi na game approach yake. Mechi inayofuata approach yake itakuwa tofauti. Ile morali yake itakuwa tofauti kwa sababu ya ukubwa wa mechi yenyewe, wa heshima ya mchezo wenyewe. Kwa hiyo kila kitu kitabadilika katika mchezo huo. Lakini lazima tuhakikisha kwamba tunaingia katika mchezo huo tukiwa tumerekebisha baadhi ya makosa yetu ili tuweze tukafanye vizuri. Na ni mechi ngumu inayofuata, ngumu kuliko zote ambazo tumewahi kucheza. Maana yake ni kwamba kama utakwenda katika mchezo huo kwa aina ya makosa ambayo unayafanya kama haya, maana yake unajipa nafasi kubwa ya mpinzani kukuadhibu zaidi. Lakini nina uhakika ya kwamba wachezaji wetu wanatambua thamani ya mchezo huo, ukubwa wa mchezo huo, na hivyo wao kwa wao wataanza kujitengenezea mazingira ya kuwa bora zaidi kuelekea katika mchezo husika.
Ahmed, unahisi itakuwa ni ngumu kiasi gani kwa mashabiki kuwa na morali kuelekea kwenye mchezo ujao dhidi ya watani zenu wa jadi Yanga, ikizingatiwa ni mchezo muhimu sana kwenu?
Baada
Ya, ni ngumu, lakini mwenye moyo mgumu aje uwanjani, na mimi niseme kuna heshima yake kwenda katika mchezo wa derby. Kwa mimi niwaombe mashabiki wa Simba wasikae kinyonge. Hii imeshapita, ni matokeo ya kuumiza, lakini hatuna budi kuyapokea na tujipange kwa ajili ya mchezo ujao. Kila mmoja anatambua thamani ya mchezo huo na kila mmoja anatambua madhila ya mchezo huo ikitokea umepoteza. Kwa hiyo tusisubiri madhila yakatukuta, ni lazima tujipange, tujiandae, twende tukaoneshe ukubwa wetu katika mchezo huo. Hizi mechi nyingine, makosa tuliyofanya, matokeo tuliyofanya, tuachane nayo na sasa tugange na tuangalie mchezo unaofuata. Ndio mchezo ambao unabeba historia ya mpira wa Tanzania, ndio mchezo ambao unabeba heshima ya mpira wa Tanzania. Kwa lazima tuingie katika mchezo huo kana kwamba hakuna kilichotokea huko nyuma. Twendeni wana Simba tukapambane, tuhakikishe kwamba tunapigania heshima ya Simba. Katika mchezo huo huwa ni kupigania heshima zaidi. Kwa tendeni tarehe 20 wana Simba, twende tukapiganie heshima ya mnyama.
Je, Ihefu amewapa kipimo tosha kuelekea katika Kariakoo Derby?
No, ni tofauti Ihefu na kuelekea katika mchezo wetu tarehe 20 ni tofauti. Ihefu ni Ihefu na tarehe 20 ni tarehe 20. Nimemaliza.